Nakuletea kukupa faida ya hii dawa ambayo zote maelekezo yake unayapata kwenye grupu langu la tiba nyumbani. Grupu la tiba nyumbani maana yake ni kwamba nakuwa nakuelekeza vitu ambavyo wewe unaweza kwenda kutafuta hata wewe mwenyewe nyumbani ukafanya. Huu ni mchanganyiko wa dawa aina tatu ambayo ni mliliwa, kuna dawa inaitwa itinganya na kuna dawa inaitwa italigula. Lakini vile vile hapa unatakiwa upate ufuta, upate na asali. Alafu ukishapata ufuta na asali unachanganya kwenye hizi dawa zako. Ukishamaliza hapo unanunua nazi. Nazi zile unaweza ukanunua moja ama mbili, inategemea na uwezo wako. Utakuna ile nazi. Ukishakuna utaweka kwenye chombo. Ukishaweka kwenye chombo utachanganya na hizi dawa ambayo ni italigula, itinganya na mliliwa na asali na kitu kinaitwa ufuta. Ukishachanganya na machicha yako ya nazi vile vizuri, unakaa ndani kwako, ama kama ni nyumbani kwako, wapi sehemu uliokuwepo unaona ni salama. Kwa mwanaume utachukua boksa yako, utatoa nguo zako, utabaki labda na boksa. Kwa mwanamke utajifunga kanga. Kama una mtu anaweza akakusinga mwili mzima. Kusinga nadhani sijui Kiswahili chake kizuri kikoje, lakini unajisinga. Hii inasaidia kuondoa nuksi, mikosi, mabaraa na kusafisha nyota. Kwa hiyo utajisinga kwa siku 3 hadi siku 7. Baada hapo ukimaliza kujisinga, utakuwa umechukua maji yako safi. Maji safi yale ambayo utakuwa umechanganya labda marashirozi, maji waridi 7.